Gani maybe nisongeshe hivi. Unataka manyunyu. Si hivyo babe.
Sasa.
Sitaki kucheka. Ugh. Wapi kwingine? Kuna nini?
Mgongo kidogo.
Huko eh. Ngoja. Ngoja. Hi guys, it's the BevE Show here. We are back again with another video. So guys, for the new viewers, welcome to our channel. Like our videos, comment, and don't forget to subscribe. For the returning viewers, welcome again. Welcome again and again to our new video today, and I hope you'll enjoy. So guys, don't mind with my face. Is it normal if you are pregnant kutokwatokwa na pimples hivi? Zimekuwa worse. As the day goes ndo vile zinaendelea kutoka, as the day goes ndo zinaendelea kutoka. So I don't know if it's normal ama ni mimi tu. My face looks rough, Because of the pimples. Na ukitoboa ndo zinaendelea. So guys, is it normal ama ni mafuta ama ni nini? But I don't think kama ni mafuta. I think it's just a stage of pregnancy ama nini. So I don't know. Okay guys, sema kuchoka. Hey, today has been a very busy day for me. Weekend sikufua, hakuna kitu nilifanya. I was feeling some tiredness, kuchoka choka. So leo nimeamkia kufua, nimefua, nimeosha nyumba, we na kuosha vyombo. Kazi imekuwa mingi until I'm feeling tired. I'm very tired, by the way. So guys, can I show you the amount of clothes I've washed? Let's go and see. There are very many, very many clothes outside on our outer balcony. Now guys, here are my clothes. Nimeamkia kufua, nimefua, nimefua. We! And it's really hot outside here. So I hope the clothes will dry faster. This is the area. This is the outer balcony. Nimeamua tu kuzianika huku cause kupanda huko juu imekuwa noma. So I decided to put them here on the back balcony. I hope they'll dry. Hope they'll dry. Sema kufua. We! Hii kazi imekuwa mingi, but all is well. Do you know what I have? You know, my husband is asleep. He has been busy the whole night. Kuna paperwork alikuwa anafanya. So saizi ako bedroom analala. But for me, because of this tiredness, nasikia nimechoka huku kwa mikono, kwa mgongo, huku kwa shingo shingo, huku kumechoka choka because of the work that I've done. Kuosha vyombo, kufua na kuosha nyumba is not an easy thing. So nataka kwenda kumsumbua. I want to see how he, I want to tell you, I want you guys to see how he reacts sometimes nikimsumbua about mambo na massage. I want him to massage me. At least I feel relaxed. Juu nimechoka hiyo kazi. Ni kazi mingi bana. So guys, he's asleep. Analala huko ndani. And I guess asikii. Juu working the whole night, it's not an easy thing. What do we do? Do I go and disturb him? Ama niache? But sitaacha. I'm feeling tired. My body needs massage. Because of that, saa ingine ukikaa unasikia huku kwa shingo, huku kwa mgongo, at least muscles were relaxed. It also helps in blood circulation. It also helps to relax the baby. It also helps to relax every part of the body.
Because as you see guys, my baby is still growing. And he's responsible in everything. Lazima ajukumike. So I want to go to disturb him in the bedroom. I don't know how he will react, but for me, I'll just do it. Lakini mi si msumbufu. I'm not a msumbufu one. It's just a matter of caring. You know, these people must care for us. Carrying a baby inside your womb is not a simple thing. So, si kumsumbua. Ye pia ajukumike bana. Kuosha vyombo na kufanya hizo kazi zote na kufua the same day until you wash the house. Why? Hiyo kazi ni mingi. So guys, let's go and find him. I don't know kama atachukulia aje, but I will do it. Let's go. Twende. Twende mahali analala. Sijui kama ameamka. But let's just go. Wow. It's so dark. Amezima bulb. It's so dark, guys. So guys, I've set my camera. Wacha nifungue light. Babe. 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 Siamke nikwambie. Ko bado nalala? Babe. Bado nalala?
Ndio.
So amke. Eh?
Mm.
Amka tu nikwambie.
Nini, si niambie?
Nasikia.
Mm.
Nasikia.
Mm.
Kuchoka choka huku. Si univute vute kidogo. Si feel comfortable.
Sasa nikuvuta nini sasa?
Si nini, masaji tu kiasi. Aki babe, nimeinama sijui sana.
Sasa wewe umelala usiku unakuja tena kunifanyia nini?
Sijakata nimelala but nimefua. Unajua zile manguo zote zenye zilikuwa kwa hiyo nini?
Sasa mbona hukungojea ni?
Kitu ya manguo, eh?
Si ungengoja niamke.
Sasa ni nini, time inaenda. Na imagine hata bado sijapika. Juu nimetaka unifanyie massage kaa sijakula. Usivute tumbo, chakula mingi kwa tumbo.
Sasa baby, massage gani? Mimi najua massage.
Si unajaribu tuone ile ya kuvutavuta mkono hivi huku kwa shingo na mgongo tu.
But ungengojea niamke.
Hapana babe, kiasi tu. Sasa unataka niende nani anifanyie massage? Eh? So amke tu, si utarudi kulala. Nimechoka choka huku na kwa mgongo, hiyo kuinama. Nguo zilikuwa mingi.
Mingi.
Alafu tena nikamop nyumba.
Si bwana hiyo unajua si nilienda tu inataka hosi. Mimi najua sasa.
Ati hosi. Hosi na hosi nilienda last time wana nini tu. Nini huko hosi wanakupima tu, hakuna mtu anakuvuta. Amu ulipie wale wa manini. Kwa mama wana kwa maternity huko mmoja kwe private doctor wangu. Nikienda huko ananivuruta, eh?
Sasa unataka nikufanyie massage wapi? Unataka nifanyie nini na kuuma?
Nasikia huku hivi kwa mkono nimechoka, huku kwa shingo na huko mgongo.
Na tumbo nayo? Na tumbo?
Wewe unajua kuvuruta kwa tumbo?
Tumbo inauma.
Si huku, unajua sasa ukiwa uncomfortable huku lazima
Sasa mimi najua massage.
ona ile ya kupitisha pitisha tu hivi babe, pole pole tu.
Eh?
Hmm?
Bwana wewe na wewe.
Amka tu.
Hii massage yako sasa mimi najuaje massage?
Pole pole tu babe huku. Vile mimi saa ingine nilikufanyanga, si mimi nilikufanyia massage ukikaa ukichoka.
Sasa massage na miaka kama hiyo.
Nikiweka kamera ni mbaya.
Sijasema ni mbaya lakini
Sitapost, mimi nimeweka tu nijione vile una massage. Unajua sasa wakati nimeinama hivi ukimassage huku sitakuwa naona. Si ati nitaiweka.
acha ninauza.
Maana uso. Massage lazima. Utatumia mafuta gani babe?
Mimi sijui yenyewe unataka massage.
Utanisikia.
Sio umesema massage.
Wanafanyia mafuta gani hata mimi sijui.
Wewe umesema massage tena unaniuliza.
Sasa wanafanyia mafuta gani ama utafanyia Valon? Utafanyia Valon nilete.
Leta wewe mafuta yenye utaona, mimi sijui. Ndio umekuja kwa massage.
So guys, we are using Valon. By the way, hey, ushaona mwanaume anapenda Valon? Kama Valon wangekuwa na promote mtu, wangekuwa na promote my husband.
Unadanganya.
He loves Valon. Wangu mafuta yako ni Valon. Tangu nianze kukuona ni Valon.
Sasa
Sijui sasa mtoto wake atajipaka gani Valon.
hii massage
Oh.
ni wapi?
Si babe, nimekwambia huko mkono, kwa shingo, huku huko mabega kumechoka.
Mto yako je?
Alafu ako poa.
Kanyaki.
Kwanza hey, mangumi nimepata ndio kwa maana nimekuja unifanyie. Unasikia tu tu.
Sasa unataka nikufanyie massage tu?
So ukimasaji huko at least atapoa. Unainama unagongwa teke. Sijui utakuwa footballer.
So,
Kwa hivyo unaanzia
nianzie wapi? Niambie.
na guys, mafuta mzuri ya masaji ni gani? Tunatumia tu Valon ama any hata ya kupika mboga.
So unaniambia tu vitu yenye hata sijui.
So unaanza na mkono ama mguu ama mabega.
Ni kumassage. Sasa kitu hata sijui.
Chini songe huku basi. Okay. Tuende kazi.
Sasa ni massage mgongo.
Si kwa mabega huku. Rusha hizi vitu huku mbele hivi. Hivi. Unaona huku? Kwa mabega. Kuinama hivi huku. Unajua
Guys, mimi sijui ameniambia nini, sijui massage.
si bora tu mwili kurelax tu kwa mabega.
Huko.
Pole pole eh.
Na mafuta hasa mafuta gani hii bado?
Si Valon, sasa wana masaji na mafuta gani by the way?
Na unajua gani? Sio wewe mtu ama.
Mi sijui. Si bora tu mafuta. Bora iteleze.
Si ni hujuma. Hii ni hujuma hii, si ndio guys?
Hakuna babe, unasaidia tu mtu. Juu sasa huku by the way mimi sijaijua wala mama wanavutanga, wana massage. Huku sijaiona. Sijaisikia yani. Ama guys kuna mwenye ana nini anajua mtu anafanya massage huku Karatina, Nyeri.
Unajua acha kusema tu.
Kwani
Hii kazi inataka profession bana. Sasa mimi sijui.
hata hakuna kitu navutwa unani.
Mgongo siwezi vuta sana, wewe inaweza kuuma, si ndio?
Ah, unaninyonga. Sasa ukishika mtu hivi, kwani mimi ni kuku?
Naacha.
Ama umeanza kumasaji ukafikiria kuku.
Hebu angalia huko, angalia huko tunyoroshe mikono.
Wapi mkono? Wa.
Weka miguu chini hapa.
Uko na grudge na mimi?
Sasa tena massage imekuwa. Sasa mikono ndio imechoka ama nini? Unajua hujaniambia, umesema tu
Si huku by the way, wewe hujaichukua mkono huku.
Ya mtu hivi.
Ngojea na.
Kwani usitumie tu vidole?
Tulia bwana. What am I doing?
Masaji.
What massage is this?
But then inasaidia blood circulation, kurelaxisha muscles. Unajua mwili ikiganda inasumbuanga watu, ukilala usingizi ikuji. Kila wakati ukikaa unajipendua pendua. At least
Hii ni kujaribu bwana.
Masaji ni lazima.
Inataka mafuta sasa balloon.
Sasa si ndio mafuta iko ama ulikuwa unataka nilete ya mboga? Si Valon tu can do. Mtu akivunjika mguu kwanza ushago nilikuwa naona wanatumia ile Valon ya green. Ile ya green ya kitambo. Valon pia ni medicinal mafuta. Ama guys, si Valon pia ni medicinal.
Am I doing the correct thing? Comment there.
Na usinidigo. Ui.
Shika vizuri.
Si nimekaa mzuri. Na unanichuna. Ui. At least. We, hiyo ndo kazi yenu. Unadhani kubeba ni rahisi. So ni mgongo ama shingo. Usininyonge.
Sasa unatakaje? Niache.
Mi si kuku, si unashika mpaka unaingiza ndani hivyo.
Sasa nisi
Si unapitisha huku kwa nini huku?
Sasa unajua ungejifanya.
So una huku. Unaingiza huku.
Umekuja kunijaribu imani.
Si hivyo, hivyo at least.
Sitoi.
Gani maybe nisongeshe hivi. Unataka manyunyu. Si hivyo babe.
Sasa
Sitakucheka. Wapi kwingine? Kuna nini?
mgongo kidogo.
Huko eh. Ngoja. Ngoja.
But hii inataka profession bwana.
Ngoja ninamo. Si unasugua nini mgongo, si tumbo. Wewe unaweza nifinya. Wewe ni kama niko na grudge na wewe unaweza nifinya. Tuko kwa mgongo tu pole pole hivyo.
Hivi. Unafeel tofauti?
Yeah, at least eh. Unajua makucha yako ni mrefu. Usinigware, usiende na nyamangu. Hapo hivyo kwa nini kwa spinal cord.
Imetosha.
Teremka na spinal. Pole pole.
Hivi kwa
Uko sawa hivyo. We.
lakini leo umenijaribu.
Si kukujaribu, si unasaidia tu mtu hivyo. Sasa by the way, nani anifanyie massage?
To qualify bana, mimi sija qualify.
Mtu qualified, tafuta mmoja.
Daktari.
Sasa vile Wednesday naenda nitafute mmoja.
Hebu leta miguu pia.
Kuna mlipa.
Miguu pia.
Miguu ziko sawa.
Sasa tumemaliza.
Nigonge gonge hivi.
Unaona vile mtu akiwa na muscle vile anafanyanga hivi.
Nilikuwa nagonga na
Hebu chapa chapa huko.
nilikuwa na
Au ulikuwa unafinya na mkono ingine hivi. Hi babe.
sasa hivi ndio poa hivi, wanafanya hivi.
Hivyo ina nini inakuwa moto.
Wotaje?
Hivyo at least
Si ungelala chini basi.
So usinipige makofi. Ah, nilalie tumbo pengine ile nini ingekuwa ile pila round.
Gani? Gani?
Sina gonga gonga tu hivyo uko sawa.
Hata mimi naona tunafanya nikiwa michezo hata niko sawa.
At least.
Hapa tumbo pia.
Ah, babe hujui kunini tumbo. Hii nataka mkunga. Bedheo si hata wa nini wavutange, I mean.
Gani?
Unafinyaga tu kile kitu kia kupima nini.
Miguu iko sawa?
Miguu ziko sawa tu.
So tumemaliza.
At least I'm okay.
Hii tu ndio ulikuwa unanisumbulia.
Sasa umefanya vizuri, at least na feel relaxed. Masikio pia nataka kuvuruta masikio. Na vile mask imepanapanua.
Miguu tatu.
Miguu ni next.
Guys, have I done something?
By the way, he has done something.
I don't think so. Wapi kwingine? Niambie sasa.
Hebu nione. I'm okay.
Fanya hivi.
Siko sasa imebaki ile tizi.
Gani?
Si ile ya nini ya field. Tunaenda lini?
Umekuja masaji ama tizi?
Sikuuliza ndo kujua.
Niambie chenye unataka masaji kwingine ni wapi?
Feel poa, hebu finya finya yako hivi.
Hapa.
Lakini usifike kwa tumbo babe. Huku tu hivi. Unajua huku umepitisha tu kwa spinal tu, unafinya kidogo huku. Babe, unani point na kuona tu. Hata nitajam. Yeah, at least I feel okay.
Kitu kingine niambie.
Kitu ingine sioni. So at least I'm okay now. At least na feel relaxed bana. Hata snivu ingine tutaenda field.
You're fine.
I'm okay. Sasa tena unarudi kulala.
She's fine. Sasa nifanye nini? Si nimefanya kitu. Lakini sasa ubaya.
Mafuta ya mtu Valon.
Hebu tafuta mafuta gani mzuri, ulizia mafuta gani mzuri ya masaji.
Bidhi mafuta gani mzuri ya masaji? Ama any can do.
Sasa wewe umenishtua tu ati masaji masaji, nimecheka sawa.
Si bora iweteleze.
Basi nimefanya.
But you may have appreciated by the way. Pole nimekusumbua.
Lakini ungengojea. So guys, nimejaribu si ndio? But kama sijajaribu ni sawa tu.
He has tried, amejaribu.
Amenishtua nikilala ati masaji masaji.
Amejaribu though he is not a professional, hajawahi fanya massage. Mi nimemfanyianga. Akiwaka, akikaa, akichoka. I massage you. Na wewe nikwambia unateta.
Sasa nimeteta.
Si unafanya ukiteta. Na si mimi nakufanyanga.
Si unajua hii yako na yangu ni tofauti.
Sasa mimi hujavuta tumbo. Si hata mimi nachukanga tu, kwani hizi ni mbao? Si ni mwili tu kaa yangu.
Kakoje lakini?
At least sahii amepunguza mangumi mangumi.
Okay, sawa. Si tumemaliza ama
I'm okay by the way. I appreciate you so much. I'm relaxed.
hii
Guys, I was tired by the way. Na si chocha. Mtu anaweza sema namsumbua, mimi si msumbufu. Baby, mimi ni msumbufu.
unajua
Mimi si msumbufu. Si useme tu.
kama unasumbua sasa umenisumbua, nilikuwa nalala.
Sasa kwa hivyo massage nimekusumbua.
Ungengojea niamke.
Ungeamka ungefanya. Akiamka ever busy, ever busy, ever busy.
Anadanganya.
Akiamka angesema hey, niko na work, I have work to do. Sasa unapata hakuna time anaweza kukufanyia massage. Because when I'm asleep yako awake ana work.
So next time nitakufanyia ile massage mzuri.
Nikimsumbua anasema oh. Gani hiyo?
Yenye nitakuwa nimeprepare nini nini, si ya kunishtua hii.
Oh, mwenye utapanga.
Nitakufanyia massage ingine mzuri.
Ai baby, hiyo sitakuwa next year.
Hapana. Hivi karibuni nitakuwa nayo.
Huu unaweza kuwa na time kweli na you are ever busy. Utapanga.
So guys, si ni hivyo lakini cut the video.
Ni hivyo. I cut. What can you tell them?
We love them. We love you so much.
So much.
Yes, for your love ambayo unatuonyesha kuwatch our videos. And if you have not subscribed to our channel, please
Subscribe.
subscribe to our channel.
We need your support, guys.
Share our videos, please. Do our road to how many K subscribers?
We want to hit 5.
5K.
Yes.
Sasa tuko.
Say tuko tumebakisha watu. Guys, only 40 people tufike 2K.
Please, please subscribe to our channels.
2000. Next tufike 5000.
Tufikishe 5K subscribers. Tuta appreciate so much.
By before baby comes tufikishe 10. Maybe 10.
10. Before baby comes tufike 10K sub.
10K. Wah, aki guys, sijui nitawafanyia nini.
Tunaenda kuwaletea everything about venye ana proceed, everything about story yetu hapa. Tutawapea.
Our diet, tizi.
Tutawapea everything. So just show love. Waambiwe show love.
Guys, by the way, show love. We love you so much.
Road to 5K subscribers kindly.
It's not an easy thing, but through commitment and your love will go far. So don't forget to subscribe. Don't forget to share. Bring your friends, by the way. Watch our videos. Do anything you can. You are free to comment. You are free to hata kunini kutuambia anything, si ndio?
To suggest to do. To suggest any content that you feel like tunaweza toa, please.
So some what to do. Tunaweza toa utuambie, tuwatolee muone. We are free for any advice, si ndio babe?
Yes.
Because when you are here, just accept everything. So guys, comment anything what you could like us to do, advice yoyote, na si tutashukuru. We love you so much. Subscribe.
To our channel.
Mwah.
Thank you. Cut the video.
Si ndivyo?